Tuokoe wakati wa kusimama na kusoma neno la Mungu. Tutafungua Biblia zetu kutoka kwenye kitabu cha Joshua, Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza, tutasoma mistari michache. Tutasoma mstari wa 7 na wa 8. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sana sana nimeulenga mstari wa 8. Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Na kwa wasionifahamu, naitwa ndugu Joshua Mhalila tokea Morogoro. Kwa tunasoma habari za Joshua mwingine hapa ambaye aliishi huko nyuma kwenye Agano la Kale. Anasema inafaa sasa tuwe na kina Joshua wa Agano Jipya, akina Joshua wa sasa, akina Mariamu wa sasa. Haleluya. Akina Rebeka wa sasa. Jina Bwana libarikiwe. Akina Caleb wa sasa. Haleluya. Akina Abrahamu wa sasa. Jina Bwana libarikiwe. Joshua au Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 7 na wa 8. Na naomba nisome katika jina la Bwana. Nitasoma kwa Kiingereza kwa sababu maalum. Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuinamishe vichwa vyetu kwa muda mfupi. Baba yetu, Mungu wetu Yesu Kristo, tunasoma neno lako Kristo. Kuna vijana wengi hapa Baba wanakutazamia, wanakutarajia kwamba utazungumza neno moja ambalo litawasaidia. Baba, kama yule mataifa aliyesema useme neno moja tu inatosha. Baba, hebu kaseme tena jioni ya leo. Baba, naomba ukatuondoe njiani, tunakutegemea wewe Kristo. Hawa vijana wanahitaji wakawe mawakala wa ujumbe, wakawe mabalozi wa ujumbe, na hakuna anayeweza kuwafanya hivyo, ni wewe mwenyewe Kristo. Jalia Mungu yatakayoendelea mahali hapa yakawe ya manufaa, ikawe kumbukumbu katika maisha yao kwamba Mungu ulizungumza na mimi siku ile na mimi nilikuelewa vizuri. Baba, nimetekeleza sawa ulivyoniagiza. Jalia Mungu ikawa hivyo, ukatusamee mara pote ambapo tumekosea Kristo. Tunakuhitaji wewe Bwana, ukahusike. Tunatoa eneo hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Haleluya. Tunaweza tukaketi. Jina Bwana libarikiwe. Amina. Na Mungu awabariki tena wote. Haleluya. Sasa nitaomba kwa muda mfupi, sababu muda umeenda haraka sana. Naomba utulivu wa hali ya juu. Jina Bwana libarikiwe. Ehe, nabii akawa anasema na nitaomba mnipe usikivu usiogawanyika, undivided attention. Haleluya. Ili tumalize kwa muda mfupi kama Mungu atujalia. Jina Bwana libarikiwe. Na ninge kwa neema ya Bwana ningependa jioni ya leo tuzungumzie the right success.
Mafanikio ya kweli,
The right, wrong and right.
mafanikio sahihi.
Mafanikio sahihi. Jina Bwana libarikiwe. Mafanikio sahihi. Haleluya. Kwa kuanzia utakuwa umeshajua. Jina Bwana libarikiwe. Joshua anaambiwa na Mungu mwenyewe Kwa Kiswahili wametoa neno hilo na okay, wametafsiri sio mbaya, lakini naomba ndio maana nisoma kwa Kiingereza na tutapata maana. Haleluya. Mstari wa 8. This book of the law
Kitabu hiki cha Torati
shall not depart out of thy mouth,
hakitatoka kinywani mwako,
but thou shalt meditate therein day and night.
bali wewe kitafakarini mchana na usiku.
So the first stage
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ya kutafakari.
is of meditation. Hallelujah. You meditate upon the word of God.
Unatafakari juu ya neno la Mungu,
Not in the mornings only,
si tu asubuhi peke yake,
but day and night.
bali mchana na usiku.
The thing is, it's only if you want to get a right success.
Jambo ni kama tu unahitaji kupata mafanikio sahihi.
If you don't, it's okay.
Kama huhitaji ni sawa,
But be sure
bali uwe na hakika
that you won't get the good success.
kwamba unahitaji kupata mafanikio sahihi
Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Nazungumzia mafanikio sahihi. Ndiyo, mafanikio yapo mengi sana. Jina Bwana libarikiwe. Lakini nazungumzia mafanikio. Jana niliuliza swali hili alafu sikulijibu. Kwa leo ndo majibu. Jina Bwana libarikiwe. Mafanikio sahihi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu anaanza kutupa kanuni. Kanuni. Hii kanuni ipo sehemu, ipo vipande vitatu. Jina Bwana libarikiwe. Cha kwanza, utafakari neno la Mungu, utafakari ujumbe wa saa usiku na mchana. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa tutazungumza baadaye kidogo. Unajua kutafakari huku lazima kuwe kwa kilindi. Haleluya. Sasa huyu anaambiwa tafakari neno la Mungu usiku na mchana, sawa? Alafu ili iweje? Jina Bwana libarikiwe. Anasema that thou mayest observe to do according to all that's written therein.
ili uweze kuona kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake.
Okay, tumepata sehemu ya pili, si ndio? Kumbe kuna kutafakari. Hatua ya pili nini? Ujue namna ya kutenda sahihi. Haleluya.
Amen.
Hapo ni rahisi kweli kweli. You meditate and then you do it rightly.
Unatafakari kisha unafanya ipasavyo.
Haleluya. Alafu hatua ya mwisho, jina Bwana libarikiwe. Then for then thou shalt make thy way prosperous,
Na kwa namna hiyo ndipo utakapoweza kuifanya njia yako yenye kufanikiwa,
and then thou shalt have good success.
ndipo utakapokuwa na mafanikio sahihi,
Good success.
mafanikio mazuri au mafanikio sahihi.
Or the right success. Kila mtu hapa ana shauku, ana ndoto, ana ndoto. Ndoto. Ambia una ndoto gani katika maisha yako? Jina Bwana libarikiwe. Ndoto gani katika maisha? Sasa mimi hapa na miaka na Disemba tarehe 6 wiki ijayo tu nitakuwa nafikisha miaka 51. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimekuwa na ndoto nyingi. Ndoto. Sasa ukiniuliza swali, je, zilikuwa ndoto sahihi? Jina Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie. Sawa? Nyingi hazikuwa sahihi. Haleluya. Sasa na usipoteze muda mpaka unafikisha miaka mingi na unagundua kwamba la, kumbe ndoto zenyewe hizi. Ngoja nikwambie. Mfano wengi mnasoma hapa au wengine mnafanya biashara. Akikuuliza mtu kwa nini unafanya biashara utasemaje? Kwa nini unasoma sasa? Najua wengine hamtaki hata kusoma, mabinti hapa. Hataki kusoma, hataki kufanya chochote. Anasema mimi nataka niolewe. Yaani mafanikio yake makubwa ni kufanyaje? Kuanzia leo futa hayo. Si unanisikia? Sema amina. Na ufute kweli, sio ufute, yaani ufute, futa kabisa yote. Mafanikio sio kuolewa. Utang'olewa meno kwa spana. Mabinti tumeelewana? Mimi nazungumza kama baba yenu, kama kaka yenu, vyote vile, kama mchungaji wenu pia. Jina Bwana libarikiwe. Futa hayo. Sasa unasema sasa nimekuja duniani kufanya nini? Utapata majibu.
Jina Bwana libarikiwe. Sababu wengi ukiwauliza, una ndoto gani? Naambia bwana, sikiza. Nataka nisome some kidogo ama niende wapi kule wanakochimba dhahabu. Karibu karibu. Nikapambane kidogo, naomba Mungu anijalie nipate jiwe moja. Jiwe. Alafu anasema nifanye nini? Nijenge nyumba, sawa? Nianzishe kiwanda cha nini si cha kusafisha dhahabu, sawa? Au niwe nanunua dhahabu na alafu naambia baada ya hapo nibadilishe swali. Ngoja niambie, vijana wanakuwa na mandoto makubwa makubwa. Ngoja hii taa inaniletea shida kidogo. Jina Bwana libarikiwe. Sasa lakini sawa, kama unachukua video sawa. Vijana, chukulia sasa upo hapa leo. Wewe ni kijana, si ndio? Najua wengi tuna njaa hapa. Njaa kwa maana unafahamu milioni 2 au tuweke katika milioni ndio ujue. Jina Bwana libarikiwe. Sio milioni, ni bilioni 2, yani milioni 2000. Hello. Utafanyaje? Yako mengi. Mimi naomba uwe huru useme hata mawili. Si ni rahisi jamani, mtu kama vijana, si ndio? Tuzungumze. Alisema yako mengi, mimi naomba sitaje yote, mawili tu. La kwanza useme la moyoni kabisa. Ufanyeje? Nini? Okay, sawa. Sawa. Jina Bwana libarikiwe. Haya. Linatosha hilo? Linatosha. Jina Bwana libarikiwe. Twende sasa. Twende ujumbe wa 59. Ndugu yangu nisikilize. Ujumbe wa 59 06 13. Kama utaonekana hapo itakuwa nzuri. Sio kama umetafsiriwa. Thirsting for life.
Kuonea shauku uhai.
Aya ya 73 tuanzie hapo. Naamini. Jina Bwana libarikiwe. Aya ya 73. Haijapatikana bado. Nataka twende haraka haraka. Muda utaisha sasa hivi hapa. Haleluya. Tunazungumzia mafanikio sahihi. Mafanikio sahihi. Unajua vijana mna ndoto. 59 06 13. 59 06 13. Haleluya.
Amen.
Sasa twende Project Master. Mungu akujalie wewe unaenda haraka haraka. Sababu muda wangu unaisha. Jina Bwana libarikiwe. Nataka tupate kitu afu tuondoke. Haleluya.
Amen.
Wangapi mnaniombea? Mungu awabariki. Hata ukikaa hapo mwambie, hebu jalia Mungu, mjalie uweke neno ambalo litanisaidia mimi kwake huyu ndugu. 73. 73. Sio kama tafsiri ujumbe mimi sijui, lakini kama utakuwa umesafiri itakuwa vizuri zaidi. Haujatafsiria. Okay, tenda kwa Kiingereza bwana. Haleluya.
Rudisha.
73. 73 bado hujapata? Oh.
Endelea.
Okay. So sasa ameshaipata. Yeah, very good. Anasema some people think to make money.
Baadhi ya watu hufikiri kutengeneza pesa
That's life.
ndiyo uzima, ndiyo maisha.
Maisha. Yani hayo ndo maisha. If I make a lot of money,
Kama akitengeneza pesa nyingi,
billions and billions,
mabilioni na mabilioni, hayo ndiyo maisha.
that's life. Jina Bwana libarikiwe. Hallelujah.
Amen.
Make money.
Kutengeneza fedha,
Plenty of it.
fedha nyingi, si tu kidogo,
Not just few dollars. Plenty of money.
nyingi sana.
Hallelujah. And after a while,
Na baada ya muda kitambo
you will lose it.
utaipoteza
And you take a pistol
na utachukua bunduki
and blow your brains out.
na upasue ubongo wako nje ya kichwa chako.
That can't be life.
Hiyo haiwezi kuwa ni maisha.
That's death.
Hayo ni mauti.
Okay.
Jina Bwana libarikiwe.
Sawa.
Unaweza ukasema Brother Joshua, unataka kuniambia kama hatuhitaji pesa? Alafu jibu langu ni we don't need money.
Na jibu langu ni hatuhitaji fedha.
Alafu utasema mbona tunatoa sadaka pesa hizo hizo? Haleluya. Hasa nitakwambia, hasa muda wangu hautoshi, lakini nataka nikwambie, nabii anasema, naamini mnaniamini, si ndio? Kwamba nabii sema vingine sinukuu, lakini nabii amesema hapa hivi. Nabii anasema we don't need money.
Hatuhitaji fedha.
What we need is God.
Kile tunachohitaji ni Mungu.
We need God, not money.
Tunahitaji Mungu na si fedha.
Haleluya. Ndugu yangu, tutaendelea lakini jina Bwana libarikiwe. Sasa naomba nisome tena ujumbe mwingine haraka haraka hapa. Oh, okay. Ujumbe wa thirst, kiu. 65 09 19, ujumbe tunafahamu, naamini umetafsiriwa itakuwa nzuri zaidi. 65 09 19. Kwa nini naenda haraka? Jana hata sikujua kama muda wangu ni mfupi sana. Naangalia hivi nakuta umeshaisha. Kwa hiyo nataka twende haraka haraka kidogo. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Mungu akitujalia kama tutakuwa na uhai, bila shaka tutaonana siku nyingine. Haleluya.
Amen.
Wewe nikawa ni Morogoro, tuite mkutano wa Tanzania nzima wa vijana. Si mtakuja? Mbona mimi na chache? Jamani, si mna adhabu huku, unaomba Mungu anakupa adhabu. Haleluya. Haya, alafu unapata nauli unakuja kwetu. Jina Bwana libarikiwe. Kwenye ujumbe huu hapa aya ya 65, 66. Tuokoe muda kidogo. 66. Haleluya. Kwa Kiswahili. Oh yeah. Ipo tayari hapo. Tena tusome haraka haraka hapa tuokoe.
Kuna kiu pia cha kufaulu.
Sasa sio kufaulu, mafanikio, success. There is also a thirst for success.
Kuna pia kiu cha mafanikio.
Some people, so many people today,
Watu wengi siku hizi
how we school for this thirst.
jinsi wanavyoenda shuleni kwa ajili ya kiu.
Oh, sasa nimeanza nilizungumza wafanyabiashara, nilizungumza na waenda shule na kila mtu mwingine kuolewa. Sasa sikiliza twende. Anasema how we school for this thirst, eh? We just noticed they started the university up.
Tunaona walianzisha chuo kikuu na tunaenda kule
We go down there and the people spend thousands of dollars to send their children to the school
na watu wanatumia maelfu ya dola kuwatuma watoto wao shuleni
and to universities
na kwenye vyuo vikuu na vyuoni na kadhalika,
and the colleges and so forth to get an education, to be successful.
kupata elimu, kufanikiwa, wanaita
They call it in life, eh?
maisha.
But now I have nothing against that.
Lakini sasa sina upinzani juu ya hilo, hiyo ni sawa, bali kwangu mimi
That's all right. But to me, you could get all the schooling in the world
ungelipata elimu yote ulimwenguni kote
and still you haven't found the right success.
na bado hujapata mafanikio sahihi.
That's right.
Hiyo ni kweli, kwa maana
Because that will just temporarily make things a little easier for you here.
hiyo itarahisisha mambo kidogo kwako hapa, bali utakapokufa
But when you die, you leave all behind you.
utaacha hayo yote nyuma yako,
And this entire economy that we have.
na huu uchumi wote tulio nao.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa chochote unachokiwazia lazima ukiunganishe na maisha baada ya kuondoka hapa duniani. Sababu unawaza kama nitaolewa nitakuwa na maisha mazuri, tutakuwa na gari, tutakuwa na gari dogo, afu tutakuwa na watoto wawili, tutakuwa unatembea na gari ambayo haijafungwa juu, tutakuwa na mkisi mume wangu. Safi. Lakini unajua kwamba hiyo siku unafika. Alafu kesho yake unasema hey, kichwa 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 and down. Alafu yule ufikiri mafanikio kumbe hata yapo. Ngoja nikwambie, mimi nimezaliwa maskini, nimezaliwa sehemu maskini sana. Haleluya. Speaker ziko wapi? Kuna mwana huko. Nimezaliwa kijijini sana kule ambako hatuvai viatu.
Tulikuwa tuvai, sasa hivi wanavaa. Jina Bwana libarikiwe. Kule ambako tunakimbiza magari. Ukiona gari sababu halijaonekana miezi 6, likija mnalifukuza. Sawa? Kule ambako tunalala kwenye vitanda ambavyo mnakutana katikati. Sasa hivi havipo nafikiri. Vitanda vya kamba, vya ngozi za ng'ombe zile. Maskini kabisa. Jina Bwana libarikiwe. Lakini pia Mungu amenijalia nimeishi nchi tajiri kuliko zote ulimwenguni. Kwa hiyo nimeona maskini sana, nimeona matajiri kuliko matajiri. Unaona matajiri ambao wanaishi kwenye vyumba ambavyo sio mapazia. Unaona tunaweka mapazia, si ndio? Yale mapazia yanajisogeza yenyewe. Ukiwa unajua linasogea huko. Sio mtu yupo lenyewe. Alafu unasikia yule mtu kajipiga shaba kafa. Unawaza nini sasa? Mpaka nilikuwa nasema hawa jamaa hawa inabidi washuke kule kwetu kule waone jinsi watu walivyo maskini. Lakini sasa bado hawa, mfano ngoja nikwambie, nitoa mfano, si ndio? Nimekwambia kwa sababu mara nyingi wewe unanukuu ukizungumza ya kwamba bwana nimeishi nchi za kitajiri, unasahau nimekwambia kwamba nimeishi maisha ya kimaskini, ukumbuke yote. Fanikiwa. Na kwa kuwa tunaishi kwenye maisha haya, unasikia, ngoja nitumie neno hili, huenda sio zuri sana. Unasikia stories za vijiweni. Sawa? Kwamba kufanikiwa ni hivi bwana, Napata nyumba na gari sio na nini, maisha mazuri, una biashara, soma, fika hapa. Unavyoniona hapa nimesoma soma kwa neema ya Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Lakini hayo sio mafanikio. Kuolewa na mume mwenye bodaboda sio mafanikio. Wewe unayewaza huyo anakuja hapa, mnapaki bodaboda tayari umeshaanza, Mungu huenda ni huyu. Unasema ni huyu sababu unaona bodaboda pale. Wazia mwenye bodaboda tu ameshapata kupata wateja. Akija mtu akiweka ndege hapo, helicopter, si ndio wote mtaenda? Hatuhitaji makanisa kama hayo. Lazima ujue mafanikio sahihi ni yapi. Nataka wakati tunaondoka hapa, huu umeshafuta yote. Ningependa sana kwa idadi yetu wote tumefuta. Najua mawazo yapo. Wewe wengine amekuja hapa anategeshea, tunaambia yule nani bwana yuko afadhali afadhali kidogo. Kwa hiyo yule akija tu. Sasa Mungu, yaani akija tu nitajua ni wewe. Lakini sasa yeye ameona nini? Ameona vitu ambavyo anafikiri ni mafanikio. Lakini nakwambia Nabii anasema hicho ni kifo. Okay, alieleweki vizuri. Ngoja tusome sehemu nyingine. Jina Bwana libarikiwe. Sababu hatutasonga mbele kama hili halijakolea. Haleluya. Natafuta sehemu nyingine. Ujumbe nilikuwa sijaandaa, lakini na mimi nitaupata haraka. Jina Bwana libarikiwe. Ehe, nataka tufute kwanza yote hayo. Haleluya. Okay. Yeah, okay, sawa. Kama nilivyosema kwamba kuna vitu ambavyo tumevibeba na tunavyo kwa vijana wengi. Kama haupo kwenye haya, Mungu akubariki sana na ushukuru Mungu sana. Lakini najua asilimia kubwa ya vijana, sababu na mimi nimetokea huko. Jina Bwana libarikiwe. Kwa unakuwa na haya mengi sasa. Sasa sikiliza hapo, nasoma ujumbe, oh, nilikuwa sijautaja. A Deceived Church by the World, kanisa lilodanganywa na ulimwengu, 59 06 28. Haleluya. 59 06 28. Taanzia aya ya 13, ujumbe umetafsiriwa kwa itakuwa vizuri. Anasema, but men wanted to be like, they compare or copy after, go like the world does.
Lakini watu walitaka kuwa kama, walijilinganisha au kuigiza kuenenda kama ulimwengu unavyofanya,
Say the things that they do,
kusema mambo wasemayo,
make a success the way they were a success.
kufanikiwa jinsi wanavyofanikiwa.
We cannot never be a success doing anything the world does.
Hatuwezi kamwe kufanikiwa Kwa kufanya lolote linalofanywa na ulimwengu.
Jina Bwana, ondoa hiyo simu. Jina Bwana libarikiwe. Kwa mafanikio yetu sio yale ambayo ulimwengu unafanya. Sasa ulimwengu ni nini? Cosmos. Utaratibu, yani mfumo ambao wameweka wanadamu na ibilisi wao duniani. Haleluya. Kwani tunaona mfano wa elimu, si ndio? Chukulia mfano wa elimu, si ndio? Kabla ya kuja hii elimu tunaifahamu ya kawaida, kulikuwa hakuna ukosefu wa ajira. Tunajua hilo. Lakini baada ya kuja elimu, mnakaa darasani, mnafundishwa, unafundishwa unasoma vitu ambavyo hata hujui utavitumia wapi. Alafu namaliza una vyeti, ajira hakuna. Lakini mpango wa Mungu, Mungu alimpa kazi mwanzoni kabisa Adamu. Jina Bwana libarikiwe. Na akaifanya vizuri, na walikuwa wanafuatia walikuwa wanafanya hivyo. Dhambi ilivyokuja ikaleta shida. Jina Bwana libarikiwe. Kwa mafanikio mazuri ni yale ambayo Mungu ameyaweka tangia asili. Na ni yapi hayo? Ndipo hapo nabii anaelezea. Tena anaanza kutoa siri kabisa. Haleluya.
Amen.
Anasema we cannot never be a success doing anything the world does.
Hatuwezi kama kufanikiwa kwa kufanya yale ulimwengu ufanyayo.
We can only be a success as we follow after God's statutes and his way of doing things.
Tunaweza kufanikiwa tu kwa kufuata sheria za Mungu na njia yake ya kufanya mambo.
Jina, amina zimekuwa chache. Nitarudia lakini usiogope. Hallelujah. We can never be by pertaining after the world.
Hatuwezi kufanikiwa kwa kujilinganisha na ulimwengu.
Jina Bwana libarikiwe. If the cigarette company has met their greatest success by television,
Kama kampuni ya sigara imepata mafanikio yake yaliyo bora sana kwa njia ya televisheni
and the beer and the whiskey crowds has met their great success through the contribution of television,
na ya bia na makampuni ya whisky wamepata mafanikio yao makubwa kwa njia ya televisheni,
that's no sign that the church shall make its success by television.
hiyo siyo ishara kwamba kanisa litapata mafanikio kwa televisheni.
The success of the church lies within the preaching of the gospel.
Mafanikio ya kanisa yanakaa katika kuhubiri Injili
Hallelujah. Of the power of God
ya nguvu za Mungu
and the demonstration of the Spirit.
na madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
We cannot say because the television done such and such to the cigarette company
Hatuwezi kusema ati kwa sababu televisheni imefanya hivi na hivi kwa kampuni ya sigara na makampuni mengine,
and the other companies, we do not have any scripture to try to compare with them people.
hatuna andiko lolote kujaribu kujilinganisha na hao watu.
And as long as we do,
Na maadamu tunafanya hivyo,
we may draw great numbers of people.
tunaweza kuvuta hesabu kubwa ya watu,
But that's not what God ordained us to do.
lakini hivyo sivyo Mungu alituamuru kufanya.
Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa unaona hata kulikuwa na nafikiri mchungaji Ibrahim alinishirikisha swali hapa. Ngoja nisome sababu litaendana na haya. Jina Bwana libarikiwe. Nafikiri naamini ataendelea kulielezea vizuri sababu muda wangu hautoshi, lakini nataka nizungumze kidogo sana. Jina Bwana libarikiwe. Mwaminio dini ya mtindo wa kale. Mwaminio wa dini ya mtindo wa kale ni mtu aina gani huyu? Jina Bwana libarikiwe. Mwaminio wa dini ya mtindo wa kale ni mtu aina gani? Sasa ngoja nikwambie. Nimekumbuka hilo baada ya hapa tulipofika. Sasa kuna civilizations, yeah? Kuna ustaarabu. Kuna ustaarabu aina mbili. Kuna ustaarabu wa Mungu, ustaarabu wa Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Alafu kuna ustaarabu wa Ibilisi. Ustaarabu wa Ibilisi no cosmos, ulimwengu. Jina Bwana libarikiwe. Ni ustaarabu wa Ibilisi. Haleluya. Sasa ustaarabu wa Mungu ni mzuri kuliko ustaarabu mwingine wowote ule, na ndio ulikuwa wa kwanza.
Haleluya. Baada ya anguko ukaja ustaarabu wa Ibilisi. Sasa Mungu yeye ustaarabu wake unaenda kwa kanuni. Haleluya. Ameweka kanuni vizuri na Mungu habadiliki. Jina Bwana libarikiwe. Kwamba unaona sifa za Mungu, si ndio? Mungu unajua sio mwongo. Haleluya. Na mwenye nguvu zote, aliye mahala pote, anayejua yote. Yanayotokea kwenye ustaarabu wa shetani ni kwamba sio nisome muda unaenda. Jina Bwana libarikiwe. Sasa ngoja nikwambie, Mungu kwa huo uwezo wake wa kujua yote mpaka mbele. Haleluya. Aliandika neno lake akijua kwamba tutaishi nyakati hizi. Lakini sasa ustaarabu wa Ibilisi ni ule ambao unaongeza vitu fulani baada ya kugundua vitu fulani. Jina Bwana libarikiwe. Wengi mnafahamu, wengine wengi ni wadogo. Lakini sasa unaona kwenye miji yetu hata huku Bwanga, Katoro na kote huko Geita, Mwanza na kote ukienda, miaka ya nyuma, miaka ya 80, miaka 90, kulikuwa ukipita barabarani humuoni mwanamke yote amevaa suruali. Lakini baada ya television kuja, sawa, na ustaarabu wa Ibilisi, sababu kwenye ustaarabu wa Ibilisi ni kuiga. Wanaiga yale ambayo binadamu mwingine anafanya. Lakini kwa nini wanaiga? Yaani Mungu ameweka kiu ya kufanya kitu fulani, badala ya kuiga au kufanya yale ambayo Mungu anataka wafanye, wanafanya yale ambayo shetani na ustaarabu wake ameleta. Sasa ndio maana nabii amesema mara nyingi sana kwamba tuwe na, anasema napenda uimbaji wa mtindo wa kale. Wanasema mtindo wa kale upi? Mtindo wa kale ambao unaozungumzia ni kama ule ambao Mungu alikuwa anaambia Joshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, ukitafakari hicho usiku na mchana. Jina Bwana libarikiwe. Ni mtindo wa kale sababu haubadiliki, unaendelea vile mtindo wa kale sababu Mungu ndiye aliyeuanzisha, unaendelea mpaka dakika ya mwisho. Sasa ukifuata ustaarabu mwingine huu hapa, muda si muda kifo. Jina Bwana libarikiwe. Sasa wakati mwingine huyo anatafsiriwa vibaya. Unaona wakati ujumbe unaingia ingia Tanzania, jina Bwana libarikiwe, yalihubiriwa mengi sana kwamba mwaminio huwezi ukavaa jeans, suruali za jeans, mnaita jeans bro. Sasa baadaye kwa neema yakaja magazeti yale ya Only Believe, amini tu, ambayo alikuwa anaandaa yule binti wa nabii Rebecca, ameshalala sasa. Jina Bwana libarikiwe. Sasa watu wakaona nabii anapiga picha yuko kuwinda amevaa jeans, na wao walishazichoma, afu akachanganyikiwa. Sema sasa mbona huyu nabii amevaa jeans? Kwa usipoangalia unaweza ukachanganyikiwa. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa unaona sasa nabii alikuwa anavaa jeans akiwa kuwinda. Akiwa kwenye ibada anavaa suit na tie. Hapo anasema suits are for ministers. Hello. Jina Bwana libarikiwe.
Anasema suti ni za wahudumu.
Kwa maana kwamba binti au mtoto wa Mungu atavaa vizuri kulingana na ustaarabu wa Mungu. Sasa ustaarabu wa Mungu ni wa kale, tangia mwanzoni haubadiliki, ni huo huo. Yaani unaposema mtindo wa kale, si ndio? Ni mtindo wa kale, lakini mtindo wa sasa pia. Sasa Mungu ni yule jana leo hata milele, habadiliki. Unajua Adamu alianzisha dini yake baada ya kuona yuko uchi, si ndio? Alifanya kitu, alitafuta majani, si ndio? Alafu akavaa, alafu akavaa, si ndio? Kwani ilimstiri? Waliposikia hatua za Mungu akitembea kwenye bustani, si ndio? Walifanya, walikimbia. Sababu aliitoa Adam, mbona ulikuwa umevaa? Alikuwa bado yuko uchi. Kwa hiyo mpaka Mungu akuvalishe ndipo utakuwa umevaa vizuri. Sasa utavaeje? Neno la Mungu. Haleluya. Kwa sasa ukianza cha kwako mwenyewe utafikiri umevaa bado uko uchi. Unafahamu kwamba wakati mwingine unafuata vitu. Ngoja, ustaarabu wa Ibilisi ni mbaya kweli kweli. Mungu Mungu anawapenda watoto wake. Ndio maana akawaandalia mavazi. Hawakulalamika tena, waliondoka vizuri. Haleluya. Na Mungu huyo huyo mpaka leo bado ana ustaarabu huo huo ambao tunaita wa kikale, ndio sababu ndio wa mwanzoni. Ustaarabu wa Mungu ni wa kwanza, shida ni cha mwanzoni cha kikale. Hicho ndicho kinakufaa mpaka leo. Haleluya. Nabii anasema napenda uimbaji wa mtindo wa kale. Anasema nachukia wale ambao anapandisha sauti, anavuta pumzi mpaka anakuwa wa blue. Anasema nachukia. Wanasema wapo kwenye jumbe. Wapo kwenye jumbe. Ila sasa tunawafukuza. Hatuwafukuzi kwa kupiga fimbo, si ndio? Yaani kama hata sikia neno hili na kubadilika, si ndio? Ataondoka mwenyewe. Sababu huku Mungu anakutaka uimbe sawa sawa na ustaarabu wake. Ustaarabu wake ni wa kale, bado unaishi mpaka leo. Na ni ustaarabu mzuri kuliko mwingine wote. Haleluya. Sasa kuna kuigaiga sana. Unafahamu? Hebu ngoja niangalie muda wangu. Jina Bwana libarikiwe. Unafahamu kuna viatu vinaitwa vya kisigino kirefu. Sasa ni ngumu. Mtu anakuambia sasa Brother Joshua, kwani kipimo ni hiki ni kipi? Atakwambia hivi bwana sio virefu. Sio? Alafu mimi nitaambia virefu. Alafu atakataa. Jina Bwana libarikiwe. Sababu hakuna kipimo cha kusema hivi ikifika hapa hapana. Lakini sasa ndio maana wasisitiza kwamba huyo Mungu awe ndani yako. Yeye ndiye atakuongoza kwenye kila kitu. Ndio maana sasa watu wakija kanisani, unajua tulimbatiza dada fulani na suruali. Sawa? Hana sketi hata hii wala gauni. Sasa nikamwambia tutakubali, sio mbaya. Jina Bwana, hatufukuzi watu kama hao, si ndio? Yeye anafukuza kumwambia toka. Neno litamsaisha kama ni wakusaishika. Haleluya. Hata akikuja kanisani na suruali, si ndio? Niambia njoo, kaa hapo. Haleluya. Alafu anaposikia neno, Mungu anaingia ndani yake, anaambia binti yangu, ulivyovaa hivyo sio. Ustaarabu wangu ni hapa. Katupe masuruali akachome kabisa, sababu hayafai hata kumpa mtu mwingine, anachoma mwenyewe. Ndio maana nasisitiza kwamba jana tulikuwa tunazungumza, jina Bwana libarikiwe, kwamba huyu Mungu awe ndani yako. Bila Mungu utahangaika, utakuwa jiwe la kujikwaa kwa watu wengine. Kwa sababu mbona huyu anavaa kama sisi? Hapo anasema ameokolewa. Mbona amevaa? Mimi mnaita vimodo. Wanaume wanavaa vile visuruali vinabana vile. Mpaka kuvua inabidi aweke msumari kule afu aende hivi. Na Biblia inasemaje? Ukipenda ulimwengu na mambo ya Jina Bwana libarikiwe. Sasa mambo ya nabii anasema mambo ya ulimwengu ni fashion za dunia, fashion za ulimwengu. Fashion za kwa kuwa makini sasa. Na bila Mungu inaweza kaa kazi sana kujua kwamba hivi hapa nipo ulimwenguni au nipo kwa Mungu. Na unaweza ukafika hapo kwa Mungu, kwa Mungu alishakuacha zamani sana. Jina Bwana libarikiwe. Kwa cha msingi ni umpate Mungu. Na ngoja nimalizie hili, alafu nitarudi hapo. Mimi na dalili hii moja. No, evidence. Ushahidi.
Ushahidi.
Na ushahidi, na hata nabii alisema ushahidi alikuwa na uamini zaidi nabii. Sawa? Wa kwamba huyu mtu kazaliwa mara pili. Kijana nisikilize. Ni huu hapa kwamba ni yule ambaye usiku taa yake haitazimwa. Haleluya. Alafu anaugua na kulia sababu ya maasi. Ni kama nimeenda mbele na nyuma. Jina Bwana libarikiwe. Lakini kama nimeshasema sasa mafanikio sahihi ambayo nabii anasema. Haleluya. Nisikize sasa. Wewe unayewaza kupata bilioni 2, kupata milioni 400, kujenga nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, yenye AC, uwe na watoto wawili, wa kike na wa kiume, uachane nywele zao, binti wa kike umchane nywele zao, avae gauni nzuri. Jina Bwana libarikiwe. Sio mambo mabaya, lakini nataka kuambia, oh. Jina Bwana libarikiwe. Ngoja, yeah, nimeandika sasa. Sawa, sasa projector master. Yeah.
60 06 04. Twende kwa nani? Twende kwa nani bwana nafikiri? No, twende kwa nani? To whom shall we go? 60 06 04, alafu twende aya ya 129. Unaona nabii anatoa majibu. Na muda wangu umeenda haraka sana na mimi nataka niende moja moja kwenye majibu. Haleluya. Ngoja nikwambie, hayo mawazo unayowaza kutafuta pesa ni mazuri. Lakini sio, anasema, unajua kule nyuma tulisoma Mungu anamwambia Joshua habari ya mafanikio mema, mafanikio sahihi. Kwamba hayo mengine yanaweza kama mafanikio, lakini tunazungumzia the best. Yaani ile iliyo bora zaidi inayozidi mengine yote. Haleluya. Twende hapo. Oh, no. Yeah. Umeshapata? Ah, very good. So the only eternal achievement there is,
Kwa hiyo mafanikio pekee ya milele yaliyopo,
did you get what the prophet has said?
unapata kile nabii anasema,
The only.
mafanikio ya pekee.
Jina Bwana libarikiwe. So the only eternal achievement there is
Kwa hiyo mafanikio ya milele ya pekee ya milele yaliyopo
Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
There, if he is the most and the best that we could achieve for,
Kwa hiyo kama yeye ndiye aliye bora tu zaidi tungeweza kupata,
let us make that our achievement then.
hebu tufanye hayo kuwa mafanikio yetu basi.
Let us be sure that we get him.
Hebu tuwe na uhakika kwamba tunampata yeye.
Yaani uwe na uhakika katika umri umeshampata Mungu. Na utajua kama umeshampata ni pale ambapo unachukia dhambi kuliko kitu kingine chochote. Yaani sio ya kwako, hata unaona kwa mwingine, kwa jirani yako, kwa mwanafunzi mwenzako, mpaka unafunga na kuomba. Mama Mungu, kuna dhambi hapa, hebu husika na hii dhambi kwa huyu dada yangu, kwa ndugu yangu, kwa hao wanafunzi ninaosoma nao. Gumu kidogo. Nitegemea amina zitakuwa nyingi sana. Haleluya. Tunataka maisha yawe rahisi. Tunaambia ndugu Joshua unafanya maisha magumu tu. Kumbe sio mgumu kiasi hicho. Sasa nakwambia ukiendelea hivyo hivyo kifo kinakuja mbele yako. Haleluya. Anasema unafanya maisha magumu, kumbe sio hivyo. Sasa wewe unatoa wapi? Mimi nimekusomea nukuu hapa. Haleluya. Na zipo nyingi kweli kweli. Lakini ngoja tumalizie. Haleluya. Anasema so be sure that we let us be sure that we get him.
Hebu na tuhakikishe kwamba tunampata.
You might be a preacher.
Huenda ukawa mhubiri, huenda ukawa mchungaji, huenda ukawa ni shemasi, huenda ukawa ni mfuasi wa kanisa.
You might be a pastor. You might be a deacon. You might be a church member. But if you haven't in your achievement,
Lakini endapo huna katika mafanikio yako,
you might have achieved to say,
huenda ukafanikiwa,
I won't stop till I become a preacher.
sitakoma mpaka niwe mhubiri,
I won't stop till I become a deacon.
sitakoma mpaka niwe shemasi,
Sitakoma mpaka niolewe na mwaminio. Sitakoma mpaka nimejenga nyumba. Sitakoma mpaka watoto wangu wote wameamini. Jina Bwana libarikiwe. Lakini unaweza ukasema hayo, kumbe wewe mwenyewe bado hujampata Mungu. Kwa unafikiri mafanikio. Jina Bwana libarikiwe. Ehe, anasema I won't stop till I become a church member.
sitakoma mpaka niwe mfuasi wa kanisa.
Them things are all right.
Mambo hayo yote ni sawa,
Honorable.
ya heshima, lakini sikiza hapa ndugu,
But listen here. Brother, don't you stop short of Jesus Christ.
usikome kabla hujamfikia Yesu Kristo,
Or you haven't got an eternal achievement.
la sivyo hujapata mafanikio ya milele,
Because your pastor, your work of a pastor
kwa sababu mchungaji wako, naam, kazi yako ya uchungaji
will soon fade away.
karibu itatoweka.
Unasema nitaolewa, nitakuwa mama mzuri, tutaishi vizuri, nitawatua. Sasa hiyo ofisi hiyo inapotea nayo. Jina Bwana libarikiwe. Tunazungumzia mafanikio bora ya milele. Haleluya. Kwamba vitu vingine vyote na ni vizuri. Kama nataka nihubiri, na nataka hata Mungu mwenyewe anafurahi. Lakini anasema hiyo ofisi nayo itakwisha. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe.
Anasema your church membership will be long dismissed from the minds of the people.
Ufuasi wako wa kanisa utakuwa umefutiliwa mbali zamani kutoka niani mwa watu.
Watu watakumbuka kwamba tulikuwa na dada mmoja alikuwa anaimba vizuri pale, ujumbe ni barua ya upendo, vizuri kabisa, alafu wamekusahau. Jina Bwana libarikiwe. Mpate huyu mmoja ambaye hatakusahau na anaitwa Yesu Kristo, awe ndani yako. Hata shetani akija, ambia shetani umechelewa sana. Yaani unamuona shetani anakuja, ambia shetani, umeamua kutumia njia hii kweli? Umeishiwa njia nyingine zote, mbona nimeshakugundua? Haleluya. Nasema hivyo sababu tena nyinyi akina dada, kuna akina dada wote mmekaa upande huko, eh? Jina Bwana libarikiwe. Unajua nyinyi mnadanganyika kirahisi sana. Nabii anasema wewe unadanganyika kirahisi zaidi kuliko mwanaume. Alafu ili usidanganyike sasa, lazima Kristo awe ndani yako. Wengi wanadanganyika, anambia lakini mchungaji, yule mtu ananipenda, alafu kasema mwenyewe kwamba ananipenda. Yaani sijasikia kwa mtu. Unasikia sababu kama hizo? Yaani kasema mwenyewe kwamba anafanyaje? Ananipenda. Kwani anayekudanganya atasemaje? Si atasema hivyo hivyo. Sasa ananipenda, yaani kama amekata kichwa, yaani kichwa hakipo. Hapo anasema amesema mwenyewe amenipenda. Uitaka asemaje sasa? Si nataka kupata kirahisi. Baada ya siku chache unaanza kulia, unasema yule kenge yule. Si yule sio kenge. Ukenge ulianza nao mwenyewe. Haleluya. Kwa hatuhitaji mabinti ambao ni makenge. Tunahitaji mabinti ambao wana Mungu ndani yao, wanamtambua Ibilisi akiwa mbali kabisa. Kwa nini wanamtambua Ibilisi? Mungu anawaambia. Haleluya. Mungu anawaambia kwamba kuwa makini, kuwa makini, kuwa na anakuwa makini kweli kweli. Lakini bila Mungu utadanganywa. Sio kina dada tu, hata wanaume wanadanganywa. Anasema Brother Joshua, lakini sasa wewe mwenyewe si shahidi. Yule dada siku unamuona yuko vizuri kabisa, anakuja kanisa, ameshakosa ibadani. Sema hapana. Sawa, lakini mimi nikwambia kama ni wa kwako yule. Amenikwambia kama ni Mkristo. Wewe ulisema ni Mungu, Mungu amekwambia, Mungu yupi? Jina Bwana libarikiwe. Sasa kama unampata Mungu wa kweli, atakuongoza kwenye yote. Haleluya. Lakini sasa nabii anasema okay, ngoja nifungue nukuu. Jina Bwana libarikiwe. Yaani ufuta yote hayo. Unayowaza mengine ni mazuri ya kusoma, napenda kusoma. Jina Bwana libarikiwe. Tunahitaji vijana waliosoma. Jina Bwana libarikiwe. Lakini kwanza nabii anasema you just end up being an educated fool.
Utaishia kuwa mpumbavu aliyeelimika.
Why?
Kwa nini?
Because there is one thing that you are missing.
Kwa sababu kunacho kitu kimoja unachokikosa, Yesu Kristo.
Jesus Christ. You have gone to school, educated, nice certificates, degrees or anything.
Umeenda shuleni, umeelimika, una vyeti safi na una degrees, kila kitu, bali
But the prophet calls you
nabii anakuita
uneducated fool.
mpuuzi asiyeelimika, mpuuzi aliyeelimika.
Yaani pamoja na kuelimika kote bado huyu ni mpumbavu. Jina Bwana libarikiwe. Sasa unasema kwa tusome? No! Nenda kasome, hakikisha unasoma ukiwa na Mungu tayari. Ndio maana ndoto zako zianzie sehemu sahihi, kwamba lazima nimpate Mungu kwanza. Nimpate Mungu kabla sijaolewa, nimpate Mungu kabla sijapata bilioni 2 za kwenda kuchimba madini zaidi. Sababu utaenda huko utaibiwa kwanza, utafungwa, alafu wanaweza kukuchinja. Yaani ndoto zako hizo nyingine zifute kwanza. Yaani sasa hivi ninavyosema anza kuzifuta. Mbona sioni kama mnafuta? Futa, yaani futa. Yaani ufute sasa hivi. Unaweza kuolewa tu mpaka usiku unaota ndoto. Unawataja akina Haruni. Umemwaza sana Haruni mpaka usiku unasema Haruni, Haruni, Haruni. Au mtu akishtua akasema wewe unasema nini? Sema sijasema kitu, umemtaja Haruni. Umemwaza kweli. Kuna Haruni hapo? Jina Bwana libarikiwe. Sasa hebu kama ni kuota, uanze kuota unayozungumzia. Mafanikio sahihi ni kumpata Mungu kwanza.
Haleluya. Ulimwengu wa waaminio, wa vijana waaminio unaporomoka kwa kasi mno. Au niseme, no, sio ulimwengu, niseme jumuiya. Jumuiya ya vijana waaminio inaporomoka kwa kasi mno. Sasa unajua utashangaa sana kusikia vijana waaminio wa kike ambao wanatoa ujauzito. Na yupo kanisani. Alafu yeye ametoa ujauzito, ameua, sawa? Kafanya uasherati, sawa, kosa la kwanza. Alafu kafikia la pili kaua. Alafu ana amani zote. Unapata wapi amani? Shida ni kwamba Mungu hayupo ndani yako kabisa. Najua sasa hivi unaweza ukafikiri mimi nitakuwa salama. Nakwambia haupo salama. Kesho yake unaweza kuwa ni wewe unaizungumzia. Mpate Mungu leo. Ukimpata Mungu tabia yake inabadilika. Unaongea, unawaza habari ya Kristo kila wakati. Jina Bwana libarikiwe. Sababu ndio kitu pekee cha maana kuliko vitu vingine. Kuna kesi nyingi kweli kweli za vijana waaminio ambao wanafanya ajabu mpaka Wakatoliki wanashangaa. Why? Hatuhitaji kuwa na vijana kama hao. Najua hata hapo unaweza kama mimi sio mimi, sio, hata wao walikuwa wanawaza hivyo hivyo. Wanawaza kama mimi siwezi nikafikia hapo. Alafu shangaa ameshafikia. Kwa nini? Alipuuzia. Anawaza mengine kama nitaolewa, nitafanya hiki na hiki, nitafanyaje? Hayo ni mazuri, lakini umpate Mungu kwanza. Alafu mbona ni rahisi? Jina Bwana libarikiwe. Mungu yeye mwenyewe anasema njooni kwangu ninyi. Wewe mtu anakuita kabisa. Alafu unajua hakulazimishi, anataka wewe uende. Watu hawataki kwenda kwake. Na vijana wana kiburi kweli kweli, haendi. Mungu anamwambia njoo, haendi. Wanaoenda unajua wanafanyaje? Ni wale ambao anakuja ibadani, anasikia mchungaji anazungumza jambo fulani, anasema Mungu, huu ujumbe ni kwa ajili yangu. Mungu naomba unijalie, naenda kufanyia kazi huu hapa. Anasikia mchungaji anasema hao marafiki wabaya ulionao, nabii anasema hawakufai. Nabii anasema you should hunt for other fellows.
Nabii anasema unapaswa kutafuta marafiki wengine.
Yaani huyu alikuwa naye umegundua kwamba hakufai, si ndio? Hunt for others. Watafuta, unawapata wapi?
Tafuta wengine.
Unawapata kwa Kristo. Lazima wewe kwanza uwe kwa Kristo, ndipo Kristo atakupa wengine. Si alisema kwamba utapata baba, mama, marafiki na nabii mwenyewe huyu wakati tunamfahamu. Jina Bwana libarikiwe. Ilifikia wakati alikuwa na marafiki. Haleluya. Kwa nini? Sababu mwanzo alikuwa maskini, jambo la kwanza. Alafu alikuwa anaongea vibaya Mkentaki. Sawa? Alafu anavaa nguo za ovyo ovyo. Kuna wakati alivaa blouse, alikata gauni la binamu yake, sehemu ya juu ndo kaivaa. Kuna wakati alivaa msweta, ndani shati hakuna. Alafu alikuwa na nini, marafiki aliwakosa, si ndio? Alafu kwa kuwa alikuwa anaona mambo mabaya sana yanatokea nyumbani kwao, anakuta wanawake ambao wameolewa wanaenda pale wanalewa chang'aa, alafu wanafanya ya ajabu. Alianza kuchukia wanawake, anasema nikimwona mwanamke yuko upande huu wa barabara, mimi navuka barabara naenda ili nisionane naye. Lakini anasema baadaye, baada ya kumpata Mungu, anasema nimepata marafiki mamilioni mpaka sina muda wa kuzungumza nao sababu wengi mno. Kwa Mungu atakupa marafiki, lakini lazima wewe upate mafanikio sahihi. Mafanikio sahihi ni kumpata Yesu Kristo ndani yako. Sio biashara, sio kusoma, sio kuolewa, sio kuwa kwenda nje ya nchi. Anasema da, nikivuka niende Uganda hapo nasikia fedha ya Uganda ina thamani kidogo. Sio mafanikio hayo. Mafanikio ni kumpata Kristo kwanza. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Amen. Ngoja niongezee kidogo. Kwa unaona Mungu ameweka ustaarabu wake. Haleluya. Ustaarabu ambao unaendeshwa kwa kanuni zake, na anataka sasa kwamba anajua kwamba watoto wake wanaweza akachanganyikiwa, ndio maana analeta ujumbe kwamba kila akitembea akienda kote wanazungumzia mafanikio. Unaona hata vijana ambao wanakuwa wamefikia umri fulani, wewe na Mungu amejalia masomo kidogo, amemaliza sijui chuo ama kota naenda, anakaa miezi mitatu hajapata chochote, anatembea huko anakuta mwenzake ana gari, mwenzake ana nyumba, alafu anachanganyikiwa kabisa, anasema Mungu, mimi si ndo mtoto wako, njia yako ni tofauti. Mungu anajua anakujali sana wewe. Haleluya.
Kiasi kwamba hawezi akakupa kitu ambacho anajua kitakuletea shida. Mungu anataka umpate yeye kwanza. Kwa uende ukaomba kazi zote alafu usipate. Mungu anataka ufike wakati useme kumbe kazi haina maana, kumbe pesa haina maana, kumbe nywele zako ndefu hazina maana, kumbe sura yako hiyo ambayo unaganda kwenye kioo masaa mawili unajiangalia, hapo anasema la, hii Mungu kaniumba. Haya sio mafanikio. Sura yenyewe umepewa bure tu. Jina Bwana libarikiwe. Hayo sio mafanikio. Mafanikio ni kwamba hata kama una sura mbaya kama mkaa, nabii anasema mwanamke anaweza kuwa na sura, anasema na mweusi kama mkaa, lakini ile tabia ya Mungu ndani kule itamfanya mume wake amtolee hata kofia, anamheshimu. Jina Bwana libarikiwe. Sasa muone huyu ambaye tumaini lake lipo kwenye sura tu na mguu mnene na makalio. Yaani limekuwa jambo la mafanikio hilo. Shemo. Jina Bwana libarikiwe. Pata mafanikio sahihi, Kristo awe ndani yako, atakupa tabia njema. Baada ya kujua tabia njema, hapo ndipo Mungu ataweka nguvu zake ndani yako. Haleluya. Kama unakumbuka ibada jana. Haleluya. Sasa sikiliza, ni rahisi sana kuchanganyikiwa sababu tunazungukwa na watu wengi ambao hawajui ujumbe. Jina Bwana libarikiwe. Wewe mwana ujumbe sasa hivi ndoto zako kubwa ziwe ni kumpata Mungu, na sio kumpata tu bali umethibitisha bila chembe ya shaka kwamba Mungu yupo ndani yako. Hapo ndipo unaweza ukasonga. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina. Oho. Sasa no. Ngoja nisome. Tuende kwenye ujumbe wa oh. Yeah. Nafikiri wewe tulikuwa nasoma. 60 06 06 06 60 06 06, twende kwa nani? Jina ambalo libarikiwe. Tulisoma huo ujumbe kidogo, tuanzie, si tulianzia ya ngapi? Lakini ngoja tuanzie ya 74. Na kwa kuwa muda wangu naona karibia kuisha, twende tukawa tunamalizia malizia. Jina Bwana libarikiwe. Kwenye ujumbe huo ya 74. Anasema fourthly, I want to say he is the only eternal foundation.
Ya nne, ninataka kusema yeye ndiye msingi wa pekee wa milele.
That's right.
Hiyo ni kweli.
We have many other foundations,
Tunayo misingi mingine mingi,
but Christ is the only eternal foundation.
bali Kristo ndiye msingi pekee wa milele.
Everything else will fall except Christ.
Kila kitu kingine kitaanguka isipokuwa Kristo.
You might build your foundation upon riches.
Huenda ukajenga msingi wako juu ya utajiri.
You might have plenty of money
Huenda ukawa na pesa nyingi sana
and leave plenty of money for your children.
na kuwaachia watoto wako pesa nyingi sana.
What will it cause?
Itasababisha nini?
What does riches lead to?
Utajiri unaelekeza kwenye kitu gani?
Heartaches,
Huzuni,
disappointments, fusses, disagreements, falling out, shooting,
masikitiko, ugomvi, kutokukubaliana, kutengana, kupigana risasi, ubakaji, mauaji
rape, murder, and finally sometimes to suicide.
na hatimaye wakati mwingine kujinyonga.
Ndio maana nimekuambia hayo mafanikio unawaza kama mafanikio ya kupata pesa sio. Okay, tutarudia. Bwana turudie. Jina Bwana libarikiwe. Nikiona kama mmepoa poa, sio kama mna huzuni, najua mjaelewa. Sasa narudia. Haleluya. Nabii anazungumzia kile, yani matokeo ya utajiri, matokeo ya sasa. Sina maana kwamba umaskini ndo mzuri, sababu na maskini wanajinyonga. Jina Bwana libarikiwe. Maskini ndo wezi wanasumbua hata kanisani, mpaka mifuko ya kupitisha sadaka wakati mwingine wameweka vibao pale. Yaani wameweka nienda sehemu nikaona da, yaani wamepima wameweka na bao kwamba mkono usipite. Lakini sasa kama nikiwa na milioni 2 nitakaje pale? Nilikuwa nawaza kwa umejua hapa ni 200 mia ngapi. Lakini sasa kwa nini wanafanya? Kuna wezi mwingine yaani anapeleka mkono kana kwamba anataka weke, anachukua. Kinachomfanya afanye hivyo nini? Ndio maana Hayo yote tunayowazia sio, ila msingi pekee ni Kristo. Natamani nirudie, natamani hata niwe na namna fulani ya kuliingiza kwenye nia yako, niliingize afu libakie hivyo. Kwamba yani huu unawaza Kristo, Kristo. Uko shuleni Kristo, uko kwenye madini Kristo, kokote uliko Kristo. Hapo ndipo utakuwa na mafanikio makubwa. Sasa angalia kile ambacho utajiri ambacho tunawazia wengi hapa. Najua hata mabinti akimpata kijana maskini anasema sasa dada Mungu amenifunua, anasema we Mungu yupi? Huyu huyu. Sababu ya maskini tu anamwangalia sema sasa tutakula nini? Kwa sehemu ni kama yupo sahihi, lakini ngoja nikwambie, hayupo sahihi sababu bado hajampata Mungu. Anategemea mtu mwingine amtafutie chakula. Alafu anafikia ataishi naye milele. Anaolewa naye leo, baada ya miaka miwili mingapi, huyo kaenda Sayuni mume wake. Alafu anafanyaje sasa? Ona sana kwanza kuwa na maneno mengi. Jina Bwana libarikiwe. Sababu alikuwa ameweka tumaini lake kwa binadamu. Mungu yuko wapi? Mungu anatakiwa kulishe. Unajua hiyo shida sio ya kwako tu, hata wachungaji. Mchungaji anasema unajua kanisa langu ni dogo. Aliyesema kanisa itakulisha nani? Jina Bwana libarikiwe. Kama mwenyewe huna imani ya kwamba Mungu akupe pesa, unategemea unaowafundisha. Ifike wakati unamwamini Mungu. Kuanzia ukiwa mdogo, muamini Mungu. Na ngoja niwape ushuhuda, muda wangu umeisha. Jina Bwana libarikiwe. Kuna binti yangu mdogo anaitwa Karisa, yupo darasa la 4, na alikuwa anakuja nyumbani kila wakati ananiambia, "Dad, leo nimechapwa." Niambia, lakini sasa unaniambia wakati umeshachapwa. Mimi yani umeshachapwa tayari. Alafu mimi nifanyeje sasa? Ingekuwa inawezekana uniambie kabla ya kuchapwa ili nikusaidie sawa. Sasa hilo halikumkolea. Anakuja tena anasema, "Dad, leo nimechapa, nimeumizwa kabisa." Naambia pole. Lakini umeshachapwa. Lakini naambia wewe ni muaminio, umeshabatizwa. Naambia wewe ni muaminio, Mungu wako yuko wapi? Mungu ndiye anaweza kukuokoa na hatari yote ile. Mimi niko mbali. Siku hiyo nafikiri somo lilieleweka. Sasa ameenda shuleni, mwalimu si kaingia ile adhabu za wote, si ndio? Mwalimu ameingia, wote wanapiga kelele. Alafu yeye alikuwa anakumbuka kwamba mimi sasa naanza kumtumainia Mungu, kwa mimi sitakuwa napiga kelele. Lakini mwalimu amefika sasa, hajui nani alikuwa anapiga kelele, wote adhabu, si ndio? Kwa akamwambia pangeni mstari wa fimbo. Akaanza wa kwanza, chacha, nenda huko chacha. Anafika yeye kwa kuwa alikuwa anaomba, ambia Mungu, mimi sijapiga kelele na naomba uniokoe na hii adhabu. Anafika kwake, mwalimu kamshika mkono, kampeleka hivi. Yeye mwenyewe hakuchapwa kwa kuwa Mungu alikuwa tegemeo lake. Wewe Mungu akusaidie. Kama Mungu akusaidie utashinda kumshuhudia mwingine. Ndio maana hata tushuhudie, umwambie hata jirani yako, kwa sababu wenyewe matatizo ni mengi kweli kweli. Wewe unaenda kukopa pesa kwa zia mimi, alafu unasema njoo kwa Mungu, njoo huku. Sasa lakini mbona Mungu hakusaidii mwenyewe? Jina la Bwana libarikiwe. Ifike wakati Mungu wako anakupa kila kitu. Mabinti pesa tu 200,000 unaacha ujumbe. Wapo hapa. 200,000 anaacha ujumbe kabisa. Sasa mchungaji wazia mwenyewe 200,000 niziache. Hebu wapo? Mpo? Afadhali nimekuwa kimya. Nilitaka nishangae. Hata ingekuwa milioni 500, bilioni 2, Mungu ni mkuu kuliko hayo yote. Ukimpata yeye una hizo zote. Na ukipata hizo zote utajina yote, bila yeye matokeo yake ndo haya. Sikiliza sasa kwa makini. Ukipata unaweza kufanikiwa kweli, lakini kumbuka nabii anakwambia kwamba what does riches lead to?
Sasa utajiri unaelekeza kwa kitu gani?
Heartaches. Wameandika huzuni, maumivu ya moyo, disappointments.
Maumivu ya moyo, kuvunjwa moyo.
Pata nani? Sabina ngapi? 74 ya 75. 75 hapo chini chini katikati hapo.
Utajiri unaelekeza kwenye kitu gani?
Heartaches.
Huzuni.
Sikiliza hayo unayowaza kwamba Mungu nijalie nipate pesa nyingi. Unaomba vibaya. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi namaliza. Lakini nataka nikwambie unaomba vibaya.
Jambo la kwanza la msingi, omba Mungu, naomba nikupate wewe kwanza.
Amen.
Kabla sijawaza kuolewa, sijawaza kutafuta mchumba, sijawaza kusoma, sijawaza chochote, Mungu nikupate wewe kwanza. Sababu hayo mengine matokeo yake ni haya. Ni nabii huyu, si mnamwamini nabii?
Amen.
What does riches lead to?
Utajiri unaelekeza kwenye kitu gani?
Sikiliza sasa. Wewe unayewaza utajiri. Mungu nijalie bwana, na njaa kali sana. Toka babu sisi ni maskini kweli kweli. Sasa Mungu, si mimi walau nimeamini ujumbe. Jina Bwana libarikiwe. Sema toka babu sisi ni maskini kweli kweli. Jina Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, anza sahihi. Sawa? Uanze na Mungu kwanza. Haleluya. Sasa sikiliza, heartaches, disappointments, fusses, disagreements, falling out, shooting, rape, murder, and finally sometimes to suicide.
Huzuni, masikitiko, ugomvi, kutokubaliana, kutengana, kupigana risasi, ubakaji, mauaji na hatimaye wakati mwingine kujinyonga.
Money.
Pesa
The banks can go broke,
benki zinaweza zikafilisika, zikafungwa, ama jambo fulani lifanyike,
close up, or something happen that you in a gamble, you lose your money.
hata wewe katika kucheza karata upoteze pesa zako,
Then take a gun and blow your head off.
kisha uchukue bunduki na kujilipua kichwa chako.
See, that foundation is not eternal.
Unaona, msingi huo sio wa milele.
Your money doesn't have an eternal foundation.
Pesa zako hazina msingi wa milele.
You cannot have an eternal foundation upon popularity.
Huwezi kuwa na msingi wa milele juu ya umaarufu.
Nataka niwe maarufu bwana, si ndio? Yaani nakuja kuimba wimbo hapa wakati nimevaa gauni jipya na Mungu amenijalia nywele zangu ziko vizuri. Kama zimekatikatika siji. Umaarufu. You cannot have an eternal foundation upon popularity.
Hauwezi kuwa na msingi wa milele juu ya umaarufu.
That's a great sin in Bwanga.
Hiyo ndiyo dhambi kuu Bwanga,
Is trying to be popular.
ni kujaribu kuwa maarufu.
Women trying to dress popular.
Wanawake wakijaribu kuvalia kimaarufu,
Men trying to act popular.
wanaume wakijaribu kutenda kimaarufu.
All these little things going on,
Mambo hayo yote madogo yakiendelea
the way it's taking place.
jinsi yanavyoendelea,
I don't have to start on that the first night.
haina budi kuanza juu ya hayo usiku wa kwanza.
Hebu ngoja niache. Twende 77. Luka kidogo. Sometime pretty girl, her beauty becomes a curse to her.
Wakati mwingine msichana mrembo, urembo wake unakuwa ni wa laana kwake.
Yaani anategemea sura kwamba itampa pesa. Na mwanaume mzuri. Na hiyo inakuwa laana kwako. Jina Bwana libarikiwe. Sasa jambo la kwanza ni kwamba unatakiwa usahau kabisa habari ya maumbile, habari ya sura yako, habari ya mafanikio mengine. Mafanikio sahihi ya kwanza kabisa ni kumpata Kristo. Kwa sio sura, sio maarufu, sio urefu, sio ufupi, sio unene, sio wembamba, si chochote kile, bali ni Kristo. Na mimi sasa hivi mmeshafuta wengi. Yaani kama naona wengine hawajafuta, bado tu amewaza kwamba lakini sasa hebu Mungu itakuwaje sasa? Mbona kama sina uhakika? Lazima upate uhakika. Sababu Mungu anawapenda wale wanaomjia yeye. Haleluya. Ukianza tu safari ya kuanza kwa Mungu, kusema kweli na kuhitaji wewe. Jina Bwana libarikiwe. Anza kile ambacho Mungu anakuambia. Kumbuka nabii anasema utii mkamilifu wa nini? Wa neno la Mungu. Haleluya. Utakustahilisha Roho Mtakatifu. Kwa lazima uanze kutii neno la Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Unaenda kanisani kwa lengo maalum, kwa Mungu zungumza na mimi, na mimi nipo tayari kutenda. Alafu uone baada ya siku chache utakuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Alafu hapo ndipo Mungu anakuwa halisi kwako. Kwani unafikiri kupata pesa lazima uende kuchimba au upotelee kwenye mashimo huko mpaka hewa ikosekane? Jina Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kukupa pesa. Haleluya. Yule mwanamke ambaye alikuwa na madeni, watoto wake wanataka wachukuliwe sababu madeni hana. Ana madeni na hana pesa ya kulipa.
Mume wake ameshafariki. Haleluya. Huyo nabii wa Mungu alimwambiaje? Sasa achukue vyombo vyake, achukue vyombo na kazime, si ndio? Alafu yale mafuta kidogo aanze kumimina. Unaelewa? Wewe umeshawahi kusikia msamiati? Yaani yale mafuta kidogo, yani mafuta mengi yanamimina kutoka kwenye mafuta kidogo. Unaelewa? Mapipa yanajaa kutoka kwenye mafuta kidogo. Hicho ulicho nacho ukishampata Mungu atakizidisha. Lakini lazima umpate kwanza. Ndipo atakwambia biashara ya kufanya, atakwambia hata shule ya kusoma, atakwambia hata mume wa kuolewa au mke wa kumwoa. Yeye anamaliza kila kitu, sababu maisha yako yote mpaka unaingia kaburini au unanyakuliwa, Mungu anayajua yote. Haleluya. Sasa unaanza mwenyewe unahangaika, unafanya biashara, unajua unawacheka au unawalaumu wale ambao wana bet. Cheza kamari kwenye zile mashine, slot machines zinaitwaje? Zile slot machines za Wachina zinaitwaje? Bonanza eh? Bonanza. Sawa. Unasema hawa bwana, hawa vijana wanachanganyikiwa, wanacheza kwenye bonanza. Lakini na wewe kama hujapata Mungu, ngoja nikwambie, na wewe ni mchezaji bonanza mzuri. Sababu unaenda kwa kukisia. Mungu hajakwambia useme nitafanya biashara hapa, nitafanya hivi, nitapata pesa, unakosa hata pesa yenyewe. Lakini si kuna kisia. Mpate Mungu akuongoze kwenye kila kitu.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe. Haya mambo mengine ya umaarufu sio na nini, mwisho wake ni mbaya, sababu msingi wake sio wenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema 77.
Urembo wake unakuwa ni laana kwake.
She finds it out.
Anagundua hilo.
Somebody tells her about it.
Mtu fulani anamwambia juu yake.
She wants to be like some movie star
Yeye anataka kuwa kama bingwa fulani wa filamu
or something instead of trying to pattern her life after Jesus Christ.
ama kitu fulani, badala ya kujaribu kufanikisha maisha yake na Yesu Kristo.
She builds her whole foundation upon that,
Yeye anajenga msingi wake wote juu ya hayo,
not knowing that she's only got 5 years of real life,
bila kujua ana miaka 5 tu ya maisha halisi, kutoka 15 hadi 20,
from 15 to 20. Then she starts dying.
halafu anaanza kufa.
Yaani wale mliofikisha miaka 20 mmeshaanza kufa. Hiyo ni habari mbaya na nzuri. Nasema mimi bado bado bwana, bado bado. Nikifika umeshaanza kufa. Hamjasikia hapo? Umeshaanza ila taratibu. Lakini umeshaanza kufa. Jina Bwana libarikiwe. Sasa inatakiwa upate yule ambaye hafi, unamfahamu? Yesu Kristo. Ukiwa naye huyo huna wasiwasi kwamba hata nikigongwa na gari limetoka si wapi huko, Satiko. Alafu anasema nina mwili mwingine unaoningojea. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa kama unatumaini hilo, wewe utakuwa wapi? Jina Bwana libarikiwe. Nasema haya kwamba uhamishe mawazo yako, uhamishe nia yako, uhamishe na matendo yako, maneno yako yote vihamie kwa Kristo kwanza. Alafu hayo mengine yote Mungu atakupa. Kumbuka ndio aliyesema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na ya kuvaa, ya kula, ya kulala na yote hayo, si ndio? Anasema ni kazi yake Mungu. Anajua. Na kama hayaji, yani una ndala ile ile tu toka mwaka jana mpaka imetoboka, ujue kwanza umekosea kanuni ya Mungu. Sasa Mungu hawezi akashindwa kufanya kazi. Ile ni sehemu ya Mungu, sio sehemu yako. Sasa kama ndara zile zile mpaka zimetoboka, au sasa mimi ndo mwaminio bwana. Mwaminio wa mtindo wa kale. Sio mtindo wa kale huo. Wewe ni mpinga Kristo. Kristo akisema kitu anamaanisha. Wewe fanya kile, kama matokeo hayapo umekosea. Mungu atakupa ugali, Mungu atakupa wali na nyama na kila kitu. Ni kazi yake yeye. Ila amekwambia ufanye kitu kwanza. Sasa unageuza. Na Mungu acha nipambane kidogo. Utapambana unaweza. Jina Bwana libarikiwe. Sasa ndio unasema unaona mtindo wa kale. Anasema unajua nabii anasema ukijipulizia perfume unakuwa dondoa dubu. Kwa hiyo unataka uwe mchafu mpaka mtu kukumbatia na kwa kazi. Unasoma katikati ya mstari. Jina Bwana libarikiwe. Ukizidisha mwanaume sasa una perfume vichupa vya perfume vitano.
Hapo kusema kweli njoo madhabahuni tukuombee. Lakini nabii hamaanishi kwamba utembee mchafu. Jina Bwana libarikiwe. Kuna habari kwamba nabii alifika sehemu akamkuta yule jamaa alikuwa na mindevu imeshuka. Alafu alikuwa yani rock mgumu mgumu hivi. Alafu alipiga chafya pale. Anasema kidogo madirisha yatetemeke. Alafu akasema that's a man. Anasema huyo ndio mwanaume bwana. Sawa? Anasema I like to be like that man. Sasa kumbuka ukisoma ule ujumbe chini pale, Mungu anamwambia ukifanya hivyo mke wako atakukimbia. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu mwenyewe akuzuia perfume. Hello. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa hayo utafanya, si ndio? Lakini bado sio mafanikio. Ukiwa naye ndani atakuongoza. Anaambia mwanangu umezidisha. Anasema umenyoa nywele ndio, lakini umeacha kiduku kwa mbali. Kitoe. Haleluya. Atake kuambia ni yeye mwenyewe ndani. Anasema ndio umejitahidi lakini bado umeweka kiduku kwa mbali. Anasema kitoe. Haleluya. Yeye ndiye atakayekwambia maisha yako yanakuwa rahisi. Nabii aliishi maisha hayo ya kuongozwa na Mungu. Na nabii alikuwa yeye ni naitwa Mganda au mzaliwa wa kwanza. Jina Bwana libarikiwe. Na wengine tunafuata njia hiyo hiyo. Hebu kuwa na mafanikio kama Yusufu alivyofanikiwa. Kokote alikoenda Yusufu alifanikiwa sababu alikuwa anamwamini Yesu Kristo. Wako wapi vijana ambao watakimbia mwanamke ambaye anamtaka ale naye mpaka anaacha shati? Wapo sasa hivi? Au wataanza kumshukuru Mungu, anasema Mungu nakushukuru kwa muujiza huu. Sasa lazima ufike wakati uwe na Mungu mwenyewe. Haleluya. Sababu unashukuru dhambi, siku chache umeshakufa kabisa. Sasa una wanaume, nabii anasema you are a man. Be a man.
Kuwa mwanamume,
Anasema hata huyo dada akija kwako anajipitisha pitisha, nitumie neno hilo. Sawa? Anasema you be a man.
wewe kuwa mwanaume,
Ujue kabisa huyo atakuwa mke wa mtu fulani. Kwa mwambie, ambia no, you are my sister.
wewe ni dada yangu.
Wapo wa aina hiyo. Lakini takiwa muwepo. Kama haupo, kama huna ujasiri wa kusema ndio nipo, uanze usiku wa leo kusema Mungu naomba unisaidie. Yusufu alifanikiwa kokote alikoenda. Mafanikio yanakuja baada ya kumtii Mungu. Alifika Yusufu alikuwa waziri mkuu. Tarumbeta zinapigwa, watu wanapiga magoti huko, Yusufu anapita yule yule ambaye aliuzwa na ndugu zake. Haleluya! Lakini alikuwa yupo. Unaona, unakumbuka kipindi kile ambapo aliitwa atafsiri ndoto. Mfalme amepewa taarifa ya Yusufu kwamba yule kijana anaweza kutafsiri ndoto. Yusufu alipoitwa akasema, hey, mimi nitawezaje kutafsiri ndoto? Ni Mungu. Unaona jinsi alivyokuwa anamwamini Mungu, anampa utukufu Mungu kwenye kila kitu. Sasa kijana aote ndoto moja apatie. Basi yeye anataka ajitambulishe kwamba yeye ni mwotaji ndoto na ndoto za kweli. Na imetokea hii. Jina Bwana libarikiwe. Ukimpata Mungu wa kweli unakuwa mnyenyekevu kweli kweli. Jina Bwana libarikiwe. Yaani unampa Mungu nafasi ya kwanza. Ukimwombea mtu akapona, unasema Mungu jina lako libarikiwe. Haleluya. Nabii anasema tena unakuwa high ambitions, eh? Unakuwa na malengo ya juu. Jina Bwana libarikiwe. Umemwombea mtu mmoja leo amepona, si ndio? Unamrudishia utukufu Mungu, hapo sasa Mungu kesho basi hata 100. Haleluya. Anasema kuna mwingi leo kuna huyu alikuwa na shida, anasema kesho basi nitakuwa nafikiri kufufua mtu. Jina Bwana libarikiwe. Hawazi kabisa, anawaza Mungu ulichoniwekea mbele yangu hicho nikitende. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Ngoja nimalizie hapo. Niruke. Okay. Twende aya 85 kwenye jumbe huo namalizia na muda wangu nafikiri umeisha. Yeah.
Dakika 6 zimeenda. Nasoma hii mwisho na mimi namaliza. And when you are starting out for God,
Na wakati unapoanza kwa ajili ya Mungu,
don't lay down on some false foundation.
usitulie juu ya msingi bandia.
Don't lay down on emotions.
Usiuweke juu ya muhemko.
Don't lay down on some creed.
Usiweke juu ya kanuni fulani za imani,
But lay your life in the hands of that eternal foundation,
bali yaweke maisha yako mikononi mwa msingi huo wa milele, Yesu Kristo, lile jiwe kuu la pembeni.
Jesus Christ, that chief cornerstone. Then build from then on,
Kisha ujenge kutoka hapo na kuendelea.
no matter how fast or how slow,
Haidhuru ni upesi jinsi gani ama ni polepole jinsi gani,
you got the right foundation.
unao msingi sahihi.
Lay upon him, for he is the only foundation
Uweke juu yake, kwa kuwa yeye ndiye msingi pekee ulio na usalama.
that has security. But you are secure in Jesus Christ.
Lakini wewe ni salama ndani ya Yesu Kristo.
As long as you are in him,
Maadamu uko ndani yake, wewe ni salama kutoka kwenye dhoruba.
you are safe from the storm. He is the only foundation.
Yeye ndiye msingi pekee.
Nabii anasema inatakiwa uwe rafiki na Mungu wakati wa amani. Haleluya. Ndipo atakapokusaidia wakati wa dhoruba inapokuja. Na kumbuka yule kijana ambaye alikuwa anapita sehemu, namalizia. Alikuwa anapita sehemu anatafuta kazi, akakuta wale wanapasua mbao, anakata miti. Wakamwambia sasa hapa tuna kazi, lakini kuna mama fulani anayetupikia kule Mwafrika. Anasema yeye anaweza kukupa kazi ya kumsaidia kuosha vyombo, alafu utapata pesa kidogo. Jina Bwana libarikiwe. Kwa akaenda huko. Haleluya. Lakini sasa baadaye kukawa na dhoruba inakuja. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Anasema alikuwa ndani kwenye kachumba ambacho kimetenganishwa na canvas na huyo mama. Alafu anasikia watu wanaongea huko. Wanasema hey, hii ni hatari ikifika hapa. Lakini baadaye miti ikaanza kuvunjika sana, akaona hey, hapa ni hatari. Yule mama akaanza kumwambia kijana, njoo huku. Kulikuwa na taa amewasha. Kaingia kule. Asema ameingia kule, huko nje hali imechafuka kweli kweli. Haleluya. Anasema sasa yule mama yule alikuwa anaendelea kuomba. Anasema alikuwa anazungumza na Mungu kama na mtu ambaye amezungumza naye siku nyingi. Jina Bwana libarikiwe. Akajifunza kitu pale. Lakini yule mwanamke anamuuliza, wewe ni Mkristo? Anasema hapana. Jina Bwana libarikiwe. Alipopona hiyo dhoruba, alitafuta kanisa. Jina Bwana libarikiwe. Alipofika ibadani, sawa, hakusubiria mwito wa madhabahuni, alienda moja kwa moja mbele. Hapo akaanza kumuuliza nini? Asema namhitaji nimpate Kristo. Haleluya. Kiasi kwamba aliona hata subiria mahubiri, aende moja kwa moja ampate Kristo. Nabii anasema hebu kuwa rafiki wa Mungu wakati wa amani. Hapo una amani hapo. Mungu amekupa uhai, amekujalia umekuja ibadani. Mpe Mungu maisha yako leo. Hata kama ulimpa jana, si ndio? Mwambie Mungu, nakukumbushia yale ambayo nilikuletea juzi. Bado nakutumainia wewe. Bado naamini katika wewe. Usiponijibu leo, naamini kesho utanijibu. Endelea kushikilia hivyo mpaka maisha yako yamebadilika. Hebu nasimama. Cha dunia hii tauacha ulimwengu, nitauacha na mwili huu, siku moja nitanyakuliwa. Oh, nitaiacha, nitaiacha mimi dunia hii, nitauacha ulimwengu, nitauacha na mwili huu, siku moja nitaiacha, nitaiacha nyakuliwa. Tutawacha wenye kiburi, tutawacha wasioamini, tutawacha wazinzi wote, siku moja tutanyakuliwa. Nitaiacha, nitaiacha mimi
Yesu mwamba, mwamba ni Yesu mwamba kwenye maisha yangu ni Yesu mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu mwamba, oh mwamba ni Yesu mwamba, mwamba kwenye ujana wangu. Imba kwa kumaanisha ni baraka. Kama umekuwa unamtegemea yeye peke yake, amini yeye ni mwamba wangu. Hey! Oh, mwamba ule wa kale.
Sikiliza, siku yoyote ukikuta nimefanikiwa, siku yoyote ukikuta nimekuwa mtu mkubwa, haleluya, jua mikono yake imehusika. Haleluya. Nataka niwahakikishie tutamrudisha tena. Sikiliza, yeye anaweza kaa hataki, sisi tutamwambia baba yake. Haleluya. Tutamwambia baba yake tunamtaka mtumishi wako Bwanga. Haleluya. Yeye anaweza kaa na ratiba nyingi. Tutamwambia baba yake. Haleluya. Nataka niwahakikishie.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, ni Mungu akinena nasi, ni Mungu akizungumza na wewe. Wako vijana wenzako katika maandiko. Tuna mmoja alikuwa ni Mariamu. Mariamu alikuwa ni binti mdogo wa miaka 18, lakini alitunza usichana wake. Alijitunza katikati ya mji ambao ulikuwa ni mchafu sana, Nazareth. Lakini yeye alikuwa mwaminifu sana kwa Mungu, hata malaika alimtembelea akampa ujumbe maalum. Hebu tupate Mariamu mwingine tena ambaye ataishi vizuri hata malaika akamtembelea. Haleluya, haleluya. Lakini tuna msichana mwingine tena wa miaka 18, na pia namzungumzia, alikuwa ni kahaba wa kisimani. Yeye alikuwa ni binti kahaba, ameshatembea na wanaume watano, na wakati Yesu anakutana naye alikuwa na wasita. Lakini huyu kahaba aliposikia kitu fulani cha Mungu, haleluya, ujumbe fulani halisi, kitu fulani kilichoahidiwa katika maandiko, yeye alikikubali, yeye alikipokea, na alipopokea kilimbadilisha kabisa. Kwa bado tuna matumaini. Huenda wewe ni Mariamu, umejitunza, bado Yesu anaweza kukutembelea na akakufanyia jambo fulani. Huenda na wewe umeshaharibu njia yako, bado hiyo haimzuii Yesu kukutembelea na kukufanyia jambo fulani. Kikubwa tu uwe tayari kumpokea huyu Yesu ambaye ndugu Joshua amekueleza habari zake. Yeye ndiye mafanikio halisi, yeye ndiye mafanikio ya kweli. Na ukishasikia ujumbe huu jioni ya leo, hebu kusudia kama Danieli wa kale. Yeye alikusudia moyoni kwamba sitajichafua, kwamba sitajinajisi na chakula cha mfalme. Hebu nataka nipate Danieli mwingine ambaye atakusudia moyoni mwake jioni ya leo kwamba sitajinajisi na ulimwengu kwa mazingira yoyote. Ni maombi yangu Mungu akujalie binti, Mungu akujalie kijana, uwe kama Danieli aliyekuwa kwenye nchi ya ugeni. Hakukuwa na mchungaji pale, hakukuwa na shemasi pale, hakukuwa na kanisa la kuhudhuria pale, lakini Danieli alikusudia moyoni mwake kwamba hatajinajisi kwa vyovyote, na malaika akamtembelea pia.
Malaika anatembelea vijana leo, na ukijitunza kama Danieli, na kuhakikishia malaika watakutembelea. Maono utaanza kuona, Mungu ataanza kusema na wewe kibinafsi, Mungu atakutumia kwa namna usiofikiria. Hebu na tuombe. Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, tumejisikia kupendelewa sana jioni ya leo Bwana. Tumekuwa na mikutano mingi, mara nyingi tunasahau vipindi vya vijana, tunakuwa tuna mikutano ya pamoja, lakini ndani ya ndugu yetu Ibrahim uliweka ili wazo Bwana Yesu kuwe na mkutano wa vijana. Ni kiu nzuri kiasi gani ulioiweka ndani ya ndugu yetu, hata imeleta faida kubwa usiku wa leo. Baba, umenena nasi mambo ya kilindi sana kupitia mchungaji wetu Joshua. Huenda tuliwaza mafanikio mazuri ni kuwa na nyumba nzuri, kuwa na magari, kuwa na makampuni, lakini Bwana umetuonyesha jambo bora zaidi ambalo mara nyingi tunalisahau kwamba tunaliweka kuwa la tano au la baadaye, lakini leo umetuambia tulifanye kuwa la kwanza, tukutafute kwanza wewe. Na ndivyo ulivyosema Bwana, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Basi tujalie usiku wa leo kila kijana Bwana, kila binti, kila kijana wa kiume, jalia watoto wako wakutafute wewe Bwana, na wasitulie mpaka wamekupata. Ikiwa itawalazimu kukaa hapa madhabahuni, ikiwa itawalazimu kukaa kwenye vyumba vyao, ikiwa itawalazimu kwenda msituni, hebu wasitulie hadi wamekupata Kristo, kwa sababu haya yote wanayoyatafuta yanaharibika Bwana. Wanaweza kuwa na pesa zinaharibika. Tumeona nabii anasema zinaweza kuwafanya wakajipiga risasi. Zina faida gani Bwana? Bwana Mungu akapata magari yanapata ajali, na watakuwa wapi baada ya gari kupata ajali? Basi tujalie Bwana Yesu, tusiishie kusikia ujumbe huu, bali tujalie tuishi Bwana Yesu, tuishi maneno mazuri ambayo umetunenea kupitia mtumishi wako. Bariki ndugu yetu Joshua, mempa kitu fulani cha kusaidia vijana, msaidie Bwana Yesu. Hata ndugu amesema hapa angetamani arudi tena kusaidia vijana. Baba, tunaomba ili ombi pia lipate kibali machoni pako, ukafanye njia huyu ndugu arudi, tuone tena vijana wakipata hatua moja zaidi. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru sana kwa mkutano huu wa baraka. Na sasa tunaahirisha mkutano wetu, tunakwenda kurejea majumbani kwa ajili ya mapumziko. Tunaomba baraka zako ziende nasi, tuongoze salama kote njiani, kusitokee shida yoyote, na tujalie huko majumbani tukae kwa maombi, tukiuombea mkutano wa kesho, kwamba nguzo ya moto itakuwa tena hapa, kuanzia kwenye kipindi cha nyimbo, kwenye neno na kila kitu. Bwana Yesu Kristo, tunajiweka wakfu sasa. Tembea nasi salama kote barabarani, na kesho ukawe wewe tena Bwana, ukinena na maisha yetu. Tunakabidhi yote kwako katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mungu.